Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha vipenzi vyangu wazuri kabisa kuweza kuangalia mishono classic ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Na siku ya leo mpendwa wangu, tutaweza kuona mishono mizuri kabisa ya bwanga. Yani ile ilikuwa bwanga 1. Kama haujaona video ya kwanza, unaweza ukarudi nyuma ukaangalia bwanga 1 nimeweka, lakini hii hapa tunaenda bwanga 2. Lakini mbali na kuweka bwanga 2, mpendwa wangu, tuna mishono ya bwanga ya vitambaa. Hapa tunaona vitambaa plaining, lakini kuna vitambaa vya maua nimekuwekea hapa. Kwa hiyo tutaweza kujionea bwanga 2 inakuwa ina michanganyiko wa mishono ya bwanga lakini plain color, lakini pia kuna mishono ya bwanga ambayo ina maua maua. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tuna upload video za mishono mizuri kila siku inayotoka na kupendwa tunaweka hapa. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuweka comment yako, unaweza kuweka like au pia unaweza kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia wakaweza kujionea. Tumezoea kuona kwamba mishono ya vitambaa mara nyingi sana inakuwa ni mishono ya magauni. Lakini TZ Fashion tumekuja na kitu kipya kabisa, mishono classic ya vitambaa lakini ni bwanga. Na maanisha zinakuwa full set. Yaani inakuwa two piece. Ya juu pamoja na chini vinakuwa vinafanana. Hapo nadhani utakuwa umeshapata idea ya kitu ambacho naenda kukizungumza katika mishono hii ambayo nimeweka hapa ya bwanga. Na mishono hii ya bwanga ya vitambaa unaweza ukaenda nayo kokote kule. Ofisini unaenda nayo, kokote kule unaenda nayo. Lakini mbali na kuangalia mishono hii ya bwanga ya vitambaa, unatakiwa kuangalia pia vitambaa ambavyo una design. Sio kwamba basi nimekwambia mishono ya bwanga lakini ya vitambaa basi ukafikiria kwamba ni vitambaa vyote. Hapana. Yaani kuna vitambaa ambavyo unaweza kushona bwanga na ukapendeza sana. Au kama utakuwa unaona kuweka process inakuwa ni process ndefu sana wewe kutafuta bwanga, unaweza ukaweka tu plaining kama hivyo white, ukatafuta tu design nyingine ya kupasua kushoto na kulia ili tu kupata muonekano mzuri katika bwanga yako ambayo unataka kuivaa. Lakini vitambaa vya maua maua, mpendo wangu, ni vizuri sana. Unaweza ukatengeneza bwanga ukawa una muonekano mzuri sana wa kuvutia. Lakini kuna wale ambao wanapenda top. Bwanga lakini na top. Unaweza ukavaa top kama hivyo, ukawa tu na muonekano mzuri na wa kuvutia sana. Kuna hizo bwanga nyingine hapo jamani tunaziona. Yaani unavaa tu na top na kupendeza. Sasa nataka nikakuonyeshe bwanga ambazo unaweza kuvaa za vitambaa. Ziko full set. Tutaziona hapa. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja tutaangalia hiyo mishono ya vitambaa ya full set mizuri na ya kupendeza sana. Tukianzia na hiyo hapo juu, unaona palivyokaa, tumeweza kuchanganya na kitambaa chingine kama hivyo tunavyoona. Unaweza pia ukachanganya na lesi. Ukiangalia hapo unaona jamani, hiyo design ni nzuri sana na inavutia. Na ndio maana nikakwambia kwamba unaweza kuchanganya na kitambaa chingine katika bwanga yako. Maana hii inakuwa ni full set. Unaweza kutengeneza bwanga peke yake na shati. Au unaweza kupata set moja kama jumpsuit. Lakini hapo tunaona kwamba hiyo ni jamani, hicho ni kitambaa tunachokiona, iko full set. Si umeona hata hiyo hapo ninayokuonyesha ipo full set. Kwa hiyo inakuwa ina muonekano mzuri tu wa kupendeza utakapokuwa unavaa bwanga na full set, kuliko vile ambavyo unavaa unakuta ziko rangi mbili tofauti. Lakini unapokuwa unavaa full set unakuwa unapendeza jamani, tena unakuwa unapendeza sana katika muonekano wako. So unaona hapo kuna chuichui kama hivyo, yani unakuwa una look so nice. Lakini pia unaweza ukavaa hivyo chini ukaweka plaining, juu ukaweka kitambaa chako cha maua maua au kitambaa chako tu kizuri na ukawa na muonekano mzuri. Hata hapo jamani tunaona hizo rangi tatu ni nzuri sana. Tukienda hapa tunaona jamani, umeona eh? Yaani unakuwa unapata idea ya kitu fulani ambacho nakizungumza. Tukienda hapa jamani, unaona hiyo hapo pia ni kitambaa, lakini kitambaa hiki hapa kimeweza kuchanganywa, sio kitambaa kimoja, kimeweza kuchanganywa na muonekano mwingine.
Lakini hapa hususan tumeweza kuweka ambazo ni kitambaa kitupu. Kwa hiyo unaweza kufanya kama mshono wa dera, au unaweza kupasua kushoto na kulia na uka looking very nice na ukapendeza katika mshono wako huu wa bwanga, lakini unakuwa ni wa kitambaa. Tukienda hapa tena tunaona mishono mingine ya kitambaa, ndo kama hiyo hapo ambayo tunaiona ni bwanga lakini za kitambaa. Kwa hiyo kitambaa unaweza ukakigeuza kuwa bwanga na shati yake ya juu bila kuwa na shida yoyote na ukapendeza sana na ukawa na muonekano mzuri kabisa wa kupendeza. Tumezoea kwamba kuona vitambaa mara nyingi vinashona madera, vitambaa mara nyingi ni mishono ya magauni marefu au makoti, lakini hii unaweza ukadesign vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Ukadesign kama hiyo ambayo nimekuonyesha hapo, bwanga nzuri sana. Ni vile mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Kama wewe unapenda kuvaa mishono ya bwanga na unatamani sana kushona mishono ya kitambaa, basi natumaini siku ya leo nimeweza kukufurahisha sana. Umeona kama hiyo hapo, eh? Hiyo hapo tumeweza kuwekea na kitambaa ambacho kinashuka kwa chini. Hizi zote jamani ni fashion. Kwa hiyo unapokuwa mbunifu na mambo yanakuwa ni mazuri. Unapokuwa mbunifu. Kwa hiyo kama wewe ni designer, jitahidi sana kuwa mbunifu wa mavazi yako. Kama ukiwa TZ Fashion nitakuelekeza step moja baada ya nyingine jinsi ya kuweza kudesign mishono mizuri ya kuvutia sana. Unaweza kushona simple lakini ikawa ni mzuri sana na ukapendeza sana. Tukienda hapa kuna hiyo hapo nyingine. Yaani mishono yote nakuwekea hapa ni mikali. Mishono classic ni mizuri sana, inavutia. Hata wewe mwenyewe ukiangalia huko unasema yes, huu mshono jamani ni mzuri. Huo hapo kitambaa iko. Yaani hapa na deal na vitambaa jamani, hivyo ni vitambaa. Tukienda hapa jamani, wote hiyo ni vitambaa. Mkono mmoja wazi kama hivyo tunaona jamani. Yaani hivyo vyote ninavyokuonyesha hapa mpendo wangu ni vitambaa vikali sana. Vitambaa vizuri. Si umeona huo mshono ulivyokuwa mzuri sana. Mshono umekuwa pambe. Mzuri sana wa kuvutia. Ameweka belti na ameweza kuchanganya kama hivyo X nyuma. Kwa hiyo yani mishono hapa yote ni classic. Mishono ni mizuri sana ya kuvutia. Natumaini kwamba huwezi kuondoka bure ndani ya TZ Fashion. Hebu jamani ni comment hapo. Katika mishono hii ya vitambaa ambayo nimekuwekea bwanga, mshono gani umeweza kukufurahisha zaidi? Umependa mshono gani? Hebu niambie hapo kwenye comment. Kama umependa video nzima basi unaweza kucomment chochote, vikopakopa, unaweza pia kuandika mishono pambe, yani chochote comment ili nijue kabisa mishono ambayo nimeiandaa ni mizuri, basi wapendwa wangu wameweza kuifurahia. Sawa, eh? Na pia unaweza kutoa maoni yako na ushauri kwa chochote ambacho unataka kukitoa. Unaweza kuzungumza, ukaandika chochote, unataka mishono gani, unataka TZ Fashion tukufanyia aina gani ya kitu. Sisi moja kwa moja tutakufanyia. Mimi nilichokileta ni hii hapa mishono ya bwanga, lakini ya vitambaa, sio ya vitenge tena, ya vitambaa. Hivyo guys, mimi sina la ziada na wapendeni sana vipenzi vyangu. Asanteni sana kwa kunisupport. Asanteni sana kwa kulike, kucomment na kushare. Mungu awabariki sana. Nina mambo mazuri sana nataka niwafanyieni. Bye.